Hey guys, how are you? Kuna Lens Pro, wametoa nani yao, whitelist yao ambayo kama unahitaji kupata profile kwenye Lens. Lens ni sawa sana na Twitter lakini ipo kwenye mambo ya crypto kwenye Web3. Kwa hiyo utakuja hapa utacopy hii address hii hapa ya juu. Kwa wale watu wengine ambao wapo kwenye Twitter, hii address naiweka hapa chini, link kwenye hii description. Chini ya hii video ndio kuna hiyo link, utaingia hapo. Kwa ukikopi wallet yako unakuja kufungua ukikopi hiyo link utakuja kufungua wallet yako ya MetaMask. Kwenye wallet ya MetaMask unakuja kubadilisha chain. Maana yake hapa ikifunguka kama hivi, ukiangalia kama hivi, unakuta labda hapa chain ni nyingine. Kwa hivyo utachagua Polygon Matic. Utakuja hapa, mara nyingi inakuwa haipo hivi, inakuwa ipo kwenye hivi, inaonekana hivi. Sawa? Kwa hiyo hapa juu unakuta kuna hii hapa hiyo network yako. Kwa hiyo utaichagua Polygon. Sawa. Kwa kama hapo uta click hapo, inaanza Ethereum, Avalanche, Arbitrum pamoja na zingine. Polygon inakuwa huko mbele. Kwa hiyo utai click Polygon, utaiadd hapa. And then unakuja hapa kwenye browse. Wengine huwa nawaambia huwa inapatikana hapa. Ukiclick hiyo kuna nani ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio utaiona. Kwa hiyo uta click, ikiclick itatokea kama hivi. Unaweza ukabonyeza hapa au ukabonyeza pale juu, utapaste Lens profile. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi ninachotakiwa kufanya ni hivi. Hii naipaste kama kawaida itakuja, lakini sitaki iingie kwenye nani namba moja, sawa? Kwa hiyo nitakuja hapa nitabadilisha akaunti yangu. Akaunti namba moja imeshaingia tayari, kwa hiyo nitaingia kwenye akaunti namba 2. Sawa? Yes, tunaelewana. And then ikifika hapa huku unajua imeshakuwa huku najua tupo vizuri. Kwa hiyo take me to Lens XYZ page under maintenance. Okay. Kwa hiyo hapa kitakachotokea ni hivi. Hii inasema page under maintenance, lakini kitakachotokea kama ukifungua kama vile nilivyoelekeza, hapa kuna sehemu itakuonyesha uconnect wallet yako and then utabonyeza hapa, kuna kidude tu unakibonyeza kama hivi. Kwa ukibonyeza itakuwa inazunguka. Ikishazunguka kama dakika 2 au 3 itakwambia upo kwenye whitelist. Kwa hiyo itategemea unao uwezo ukapewa au unaweza usipewe. Yes, this way. Mfano kama hivi, the social layer for web3. Okay, hii hapa. Hii ndio nilikuwa naizungumza. Umeona join whitelist. Kwa hiyo utaijoin. Kwa hiyo mimi nilishaingia kule kwenye nani ya kwanza kabisa. Last social handle you ever need, claim your social handle. Kwa hiyo ile ya kwanza kabisa mimi nilishaingia. Hii hapa ni ya pili. Kwa hapa sija connect wallet kama hivyo, unaona inaonyesha ni connect wallet. Sorry, Rainbow, Coinbase wallet, Ledger Live. No, no, no. Sio hii. Hii internet kidogo inasumbua. Kwa uta connect wallet yako hii hapa haitakuletea Rainbow. Hapa mwanzoni itakuletea wallet ya nini? Ya wallet ya nani, ya MetaMask. Hii hapa hii kwangu mimi kidogo inaonekana ipo slow, lakini huku itakuletea hiyo wallet ya MetaMask and then uta connect. Kwa connect itakuonyesha kwamba unasubiri hiyo whitelist. Kwa hiyo itakuonyesha unasubiri upo kwenye whitelist ya kwa. Kwa mimi nahisi mimi tayari nishafanya, hii ni ya pili na sitaki kwa sababu wao wana track IP address. IP address yangu ya kwanza watakuwa wana track. Kwa hiyo sitaki kuconnect na hii nisije nikaweza nikakosa, manake hawataki uweze kuingiza multiple entries. Kwa kama utahitaji kufanya mara mbili, unachotakiwa kufanya inani hii hapa, sawa? Tumia VPN ili ionyeshe uwe katika IP address tofauti au location tofauti. Ukitumia hii moja itakuletea shida kidogo. Sawa guys? Ehe, hii hapa naona hapa kidogo imenani. Bado still kuna nani moja bado haipo hapa. Umeona? Kuna nani moja haipo. Okay guys, have a nice day.